Naitwa Mariamu, natokea Mbande.
Karibu sana Mariam kutoka Mbande,
Unatokea wapi Mariam?
Mbande, Mbande.
anatokea
Mbande. Haya, karibu
Mm.
Karibu.
uzungumze, utoe maoni yako kipenzi.
Mimi nasema hiyo mada mlioongea mimi imenigusa. Imenigusa kwa sababu mimi mwenyewe hapa nina mume wangu. Nimezaa naye watoto wanne.
Ndio.
Umeshanielewa? Lakini changamoto zote zimekuwa ngumu mpaka na mimi sasa na mimi hapa namuona kama kaka yangu. Yaani akiondoka miezi 4 5 hajarudi nyumbani.
Ndio.
Ushanielewa? Miezi 4 5 akipata 200 hiyo anakutumia hela ya kula. Sasa yeye ikiwa kama mwanaume yuko hapo sio mbali Vikindu, anashindaje kurudi nyumbani?
Yaani yupo Vikindu, kumbe hiyo miezi mitatu minne yuko Vikindu. Wewe umefuatilia huko, sio kwamba kaisije kaa na mwanamke mwingine huko?
Mariam, samahani.
Ana mwanamke mwingine.
Mwenzangu basi.
Ngoja kwanza Mariam, ni mume wako mmefunga ndoa? Sasa nini kinaendelea? Hujafuatilia Vikindu?
Sijafuatilia, sema mimi roho yangu tena imekuwa nyeusi.
Maskini, pole.
Kwa hiyo mada imenigusa.
Na wewe unajishughulisha na nini Bi Mariam?
Hiyo niko tu, sina biashara yoyote ambayo hapo kuna hivi, ina maana hapo ni na mtoto wake ambaye na mwanamke mwingine na naye mimi namlea.
Jamani.
Kwa ina maana hata huduma ya ndoa pia hakuhudumii, kwa maana wewe mtu miezi 4.
Anachokipata anakituma, lakini kinakuwa hakikizi. Unaelewa? Na hao wanafunzi wanne, msichana wa form 4, wa form 1 na wa darasa la 4. Mmoja bado sijampeleka shule yao kwangu ni wa kwake ambayo alionivutia tuna somo la tatu.
Ndio.
Inaweka kitoto kuna miaka 4 mpaka sasa mtoto ana miaka 10.
Na mkizungumza anasema chochote, kwa nini harudi nyumbani? Anasema nini?
Yeye ananiambia nauli, mzunguko wa nauli.
Anasema
Mzunguko wa nauli.
mzunguko wa nauli
Makubwa.
Sasa hapo Mbande mmejenga au mmepanga?
Akizungumza kibanda changu.
Na yeye uko Vikindu aliko kwenye shughuli zake.
Shughuli zake hizi, hangaika tu mambo ya labda wateja.
Ama kweli chanzo wanaume.
Tunamshauri nini sasa?
Yaani hapa yani hapa unajua, sikiliza. Umeshawashirikisha ndugu, wazazi, wakamuita, wakamuelezea. Kwa sababu miezi 4 mtu anamhitaji mume wake amhudumie. Tofauti na chakula kuna huduma nyingine.
Mamake amefariki. Amefariki. Sasa kwa mfano ila tu nipo kwa ajili tunalea watoto, kwa sababu watoto utavyosema utawaacha, unawaacha na nini? Unaona, lakini hisia ni ya mwili, ndio maana na mimi hapo hata kusema labda hata kama simu yangu ilikuwa na vocha, nikimpigia simu siwezi.
Mapenzi yale tena hakuna, upo tu kwa sababu ya watoto.
Simu yangu inakuwa ni
Mariam, pole sana. Sisi kwanza tukuombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa ustahimilivu na ujasiri, kwa sababu unajua huu una mume alafu mume mwenyewe yani yupo kama hayupo, kiukweli inauma. Yaani inauma zaidi hata ya kung'atwa. Cha msingi mimi kingine ni kushauri kwamba ukiachana na wazazi kutangulia mbele za haki, naamini kuna mtu ambaye huwa mnamshirikisha masuala yenu ya kifamilia. Na kama hakuna huyo mtu, mtafute kiongozi wa kiimani ambaye utamshirikisha, awaite nyote kwa pamoja. Huenda ikawa huyo bwana kakengeuka, kasahau nafasi yake kwenye ndoa na majukumu yake ni yapi. Kwa hiyo anafanya kama vile kujizima data. Sasa tafuta kiongozi wa kiimani awaite kwa pamoja pale, kila mmoja haseme tatizo nini, kwa sababu hata huko kutafuta anatafuta kwa ajili ya mke na watoto wake, lakini huyu mke na watoto umewatenga, inakuwa haina maana.
Yeah.
Mimi
Pole sana na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Amin.